Katika muda wote nimezunguka kata mbalimbali kwenye vikao vya ndani, nyie kata ya Sirari ndio mmepata ugeni maarufu, mjipigie makofi. Yaani kwenye kikao hiki kuna katibu wa wazazi wa wilaya, katibu wa wazazi wa mkoa, lakini mbunge mteule wazazi taifa, lakini na mjumbe wa kamati maalum ya kitaifa, timu ya kampeni ya Mama Samia. Kwa maana yake hayo yote ambayo yanaendelea anayabeba, na nafikiri atupeleka ujumbe kwamba tayari Sirari tupo tayari kwa ajili ya ushindi wa Mama Samia, ushindi wa mbunge, ushindi wa diwani na ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi kwa sababu wana safari, mimi kasema niseme kidogo, alafu nimpe nafasi atusalimie, atuwake. Mimi nataka nisikilize mazungumzo yenu hapa. Na mimi sitaki kurasheashea. Tutazungumza mmoja baada ya jingine. Tumekubaliana kwamba tunavunja makundi. Nataka tujue nani hayupo tayari kuvunja makundi, na tujue ni mwana CCM au ni chama kingine. Kama ni mwenzetu tutembee kwenye njia moja ya Chama cha Mapinduzi. Kama sio mwenzetu tujue na tujipange kupambana naye. Sisi hatuna mpango wa kuweka silaha chini. Hatuko mpango kufanya nini? Yaani silaha sisi hatuweki chini. Haijaisha mpaka iishe. Hiyo ndio habari ya Sirari. Alafu na basi hili la Chama cha Mapinduzi lina gia moja tu forward, yani ni kwenda mbele. Kwa hiyo kama ukiona tunazungumza wewe na dinya dinya tu hapa, sisi safari yetu ni mbele na ushindi hapa Sirari ni lazima. Yaani iwe mtu analia, iwe anacheka, iwe mchana, iwe jioni, iwe usiku, ushindi ni lazima. Ndio maana nimeamua kuja hapa. Hiyo ndio habari. Nilikuwa naangalia kabla hapa, ndugu mgeni, katika kata ya Sirari hapo wenyewe wamesema hapa walipokaa haya ni matunda ya Mama Samia. Walinipa heshima ya kuwa mbunge wa jimbo hili, hawakuwa na hii sekondari na watoto walijaa Sirari sekondari. Nilipeleka sauti kwa Mama Samia, akamtuma waziri wa TAMISEMI, fedha zikatengwa. Leo mnayo Bukira sekondari na tumekalia kwenye majengo. Sasa huwezi kuwa na mtu ambaye anapanda juu ya mti hapo anaukata. Lakini hata hizo taa barabarani hapo hazikuwepo. Leo giza likiingia hapo kuna taa barabarani. Katika kata 26 za jimbo la Tarime vijijini, kata ambayo imepata baraka za Mama Samia, mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria bilioni 134, mnajengewa mnara wa tenki lita 1000 katika kata ya Sirari. Alafu mwana CCM eti kwa sababu yeye au mpambe wake kupata kura, yeye atupikishe makida makida, atapiga makida makida yeye, sisi ni mbele kwa mbele. Hapa ukienda Jeroma shule ya msingi, Sirari sekondari, nenda kwenye marikiti, nenda kwenye barabara, kazi imefanyika kwa muda wa miaka 5. Sirari imepata fedha kutoka kwa Mama Samia kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi bilioni 5.6. Piga makofi kwa Mama Samia. Sasa sisi tutaenda kwa mwendo wa kasi, kwa mwendo wa taratibu 5G mpaka tushinde hapa Sirari. Hatuwezi kushindana na watu ambao wana mikono mitupu, alafu sisi tunayo tuliyofanya Sirari. Tutaongea mpaka miti itaongea hapa. Ambao hawana masikio watasikia, na ambao hawana macho wataona. Kama tocha zipo tutawasha hata vizinga vya moto mpaka waone na kusikia. Ndugu mgeni, kwenye kata hii walifanya ushindani mara mbili. Mimi jambo ambalo mngeniambia nikaelewa ni kwamba wakati nimepiga kura za maoni mara ya kwanza alishinda ndugu Sinda. Ndugu Sinda amepotea, hatujui yuko wapi. Hilo mngesema hiyo uzuri ningewaelewa. Hata mimi najua, si ndio?
Iendelee. Tunaendelea kumtafuta kwa namna mbalimbali. Sasa lakini lazima tupate diwani wa kata. Mkarudia kura za maoni nyie wenyewe, mkapambana na makundi yenu, akashinda hapa ndugu Victoria Mapesa, na chama kikaelekeza aliyeshinda ateuliwe. Uongo kweli? Kuna mtu ameibiwa kura hapa? Kuna mtu amedhulumiwa? Sasa maneno ya nini? Maneno ya nini? Kwa sisi tutatafuta kura za Mheshimiwa Mapesa, za Mama Samia na Waitara zipatikane, ili kazi ambayo tulishaanza iendelee kufanyika hapa kata ya Sirari.
Wote tulishuhudia akiweka umahiri wake katika kuhakikisha kunaongezeka barabara za kiwango cha lami, barabara za kiwango cha changarawe. Waitara oye! Kwa hiyo tukisoma katika ilani ya mkoa wa Mara kuna mpango wa kujenga lami kwenda Serengeti kule. Kwa hiyo na imani kubwa kakangu Waitara atakwenda kusimamia hayo yakamilike. Hapo vipi? Kaka yangu Waitara alipokuwa naibu waziri katika ofisi ya makamu wa rais, wote ni mashuhuda, tulimwona alivyotembea mguu kwa mguu katika masoko yote nchini, alivyotembea mguu kwa mguu akahakikisha mifuko ya plastiki haipo. Hapo vipi? Waitara oye! Waitara oye! Kama aliweza kuyafanya hayo yote katika ngazi ya kitaifa, nina imani kubwa aliyoyaongea yote hapa anayokwenda kuyafanya yatafanyika tena, yatapitiliza, yatamwagika mwagika. Hapo vipi? Mwisho namwombea mdogo wangu kura Victoria Mapesa. Tumesikia sifa zake. Hayo serikali iliyapokea baada ya wananchi wa Sirari kuyaomba. Eneo hili moja la kwanza ni Sirari kuwa mji mdogo, lakini eneo la pili ni kuhusiana na swala zima la stendi, lakini la tatu kubwa ambalo ameliongelea ni kuhusiana na vitongoji hiki vilivyoko hapa Sirari kupewa kipaumbele katika kupata nishati ya umeme. Hayo nimeyapokea, nitayafikisha kwa viongozi wangu wa juu, lakini niahidi Mungu akitujalia, kwa kuwa tutakuwa wote bungeni, mimi nikiwa kama mbunge wa kitaifa, tutashirikiana pamoja kupaza sauti bungeni, ili nikija tena hapa Sirari yale yote ambayo tunayategemea yanatekelezwa, yanafikiwa. Tukimaliza.
Ya kuhakikisha tunavunja makundi. Na tushukuru kwamba wageni wetu mmeweza kujumuika na sisi kwenye kikao hiki, lakini ni mwendelezo wa vikao vya kuvunja makundi, na kikao hiki ni cha nne. Baada ya hapa, kesho na kesho kutwa tunaanza kwenda tawi moja baada ya jingine katika kuhakikisha kwamba tunaondoa makundi kwenye kata. Pamoja nasi yupo mgombea ubunge jimbo la Tarime Vijijini, lakini pia yupo katibu wetu wazazi mkoa, katibu wa wazazi wilaya, pamoja na mbunge viti maalum jumuiya ya wazazi. Wengine nadhani mnawafahamu. Kwa kila mmoja atakapopata nafasi atajitambulisha na kusema yale aliyoyabeba kuja kuongea na wanasirari. Kwa ninachowaomba tu ni tuwe wasikivu, tuweze kusikiliza.
Mtakuwa na kumbukumbu vizuri. Amesimama kwenye mikutano yetu ya kata akizungumzia swala la elimu na akigusia shule hii ya Bukira. Si mnakumbuka? Na alisema kwamba hii shule ilikuwa inaenda sehemu nyingine, lakini kwa kushirikiana na diwani aliyekuwa madarakani, lakini pia kwa kushirikiana na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, wakafanya kila wawezavyo shule ya Bukira ikajengwa katika kata yetu ya Sirari. Makofi. Lakini kitu ambacho sitasahau, kwenye mikutano yake pia Aliwahi kutuambia kwamba tupendekeze jina ambalo tunapenda shule hii itwe. Ni uongo ni ukweli? Na sisi tukapendekeza, si ni kweli? Tulipendekeza jina gani? Basi.